Jina Yesu Lawyer, kijana wa Siaya County, Sigomere Ward, Ugunja constituency. Naenda kwa mada ya kwanza. Naenda kwa mada ya kwanza. Mtu anauliza ati ODM na UDA, ati na DCP, ati DCP na UDA imeharibu ODM. Very good. Very good, my brother. Mimi nawaambia, Mr. Speaker, simama hapa, acha kutembea. Soli Taisa, simama hapa, nataka nikuongeleshe. My brother, sisi tuko taabani. Waswahili wanasema tuko taabani. Sasa hii naongea Kiswahili ya Mombasa huko pale. Tuko taabani. Kwa sababu gani? Bwana, mimi ni mtu wa ODM, lakini ODM iliuzwa juzi. Wenye walienda mliona vile watu wanalia vile ODM inaenda. Mtu analia ali nini, analia vile party inaenda na wako na nini? Wako na pocket money. Sasa kuna vile watafanya. Sasa kila mtu wanadanganya Wakenya ati wanakumbuka baba. Kuna walikuwa wanalia nini? Vile ODM inaenda na wanaona hivi. Ndugu yangu, mimi nawaambia, hata mimi nashukuru mwenye alinunua ODM amesema ya kwamba kila mahali ukisimamisha ODM, UDA pia yako hapo. Raundini kunoma, raundini kunoma. Na hapa Nairobi, hapa Nairobi, oh, sisi hii Linda Wananchi hii itachukua viti zote, niko na hakika. Mr. Speaker, ODM imeenda.
Speaker, control good. Honorable member, hatuna goons kwa
Ingekuwa mimi, unaona sasa hiyo maneno. Asante.
Tuwe na order.
Asante.
Endelea.
Mr. Speaker, mimi saa hii hata Raila aliniletea ndoto, analia, anasema ya kwamba mbona Winnie anaenda huko na amewacha vijana, na Winnie alisa respond na jua rally ya next tuko na yeye. Mr. Speaker, saa hii hata ukivaa nguo ya ODM unakaa tu chizi hapa town. Saa hii uvaa blue na white. Ukivaa ODM hata unatembea namna hii, watu wanakuambia, "Ona ule chizi anaenda." Wameharibu, wamepora chama yetu, wameharibu. Naenda kwa hii mada ingine. Bunge, mtu anauliza ya kwamba ati kati ya William Samoei Ruto na Gachagua nani mwizi? Ndugu yangu, kuna vitu zingine istahili hata ulize hapa kwa bunge. Kuna vitu zingine istahili uulize, kwa sababu wakati huyu ndugu yangu alikuwa deputy president, Arror ilienda wapi? Kimwarer ilienda wapi? Unanielewa? Sasa hao watu ni draw, ni draw, ni draw. Hakuna mwenye anataka kuona pesa na macho. Sasa sisi tunakuja kukomboa Kenya hii. Naona ndugu yangu ametoka Meru huko, anasema ya kwamba ati raundi hii Ruto kwa sababu Kindiki mtoto yao ni deputy, na amesahau Ruto anachongoa Kindiki kwa sababu Kindiki asikiki kwa ground. Asikiki. Kama Ruto angetoa pesa, hata ile madhara ingeenda.
1 minute.
Asante. Mimi namaliza. Ndugu yangu wa Kenya, wa Kenya, naona vile mnaniangalia hapa. Huyu jamaa amefinya economy ya Kenya kweli kweli. Sasa hii mzee anatembea kwa barabara akiongea peke yake. Watoto ndio hii wanataka kufunga mashule. Next time nini, watoto watarudi kwa shule. Pesa umetoa wapi? Alafu unasema ni two term na hata nyumba hujalipa. Hata vile utalipa nyumba hii mwezi hujui. Mimi nawakuambia bwana, vijana, chukua kadi na kadi ni kukimbiza huyu jamaa aende nyumbani. Asante, Mr. Speaker. Sahi.